Ni wewe Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Niko hapa, Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu.
Niko hapa, Bwana Yesu.
Basi hiyo leso na kutembea na hiyo nini thermos basi. Hello? Ama namna gani? Hiyo nini ile wanaweka nini ile apps. Unakutana na yeye anakupatia dawa yote na unapona. Hello? Mungeweka hiyo nini shuka shuka tu na kuvaa ile ukala na kutembea hapa na maisha inafanya nini? Who you are. It is how you think. It comes straight from what you call the command center of your heart. The command center of your heart. Kama wewe unafikiria kwamba where you think like a champion, automatically you will be a champion because of the command center of your life. If you think you are a fool, automatically you will be a fool because the Bible says, as a man thinketh, so he is. Ukisema kwamba mimi mjinga, utafanya nini? Unakuwa mjinga kabisa wa mwisho. Na ukisema ukweli mimi ni fala, automatically utakuwa fala wa mwisho because of what you call the command center of your life. The command center of your life. Lakini ukisema kwamba I want to think like a champion, oh brothers and sisters, you will go through it because the Bible tells us that in Philippians chapter 4 verses number 13 that I can do all things through Christ that strength, who strengthens me. That strength is not from us, it's not from within. It comes from the Lord himself. So the Lord is telling us this morning, oh, we must watch our command center. Tell your sister or your brother, it's high time to watch over your command center.
It is high time to watch over our command center.
The command center. Yes. Turn with me in the book of Ephesians chapter, no, sio Ephesians. Yeah, hiyo. Hiyo chapter 4 verses 23. Yes. 4:23. Fungua.
Kitabu gani?
4:23.
Kitabu gani?
Eh?
Kitabu gani?
Hao nyamazeni. Unasema nini? By the way, I can now sema nini? I can say upande hii ni Senate. Hello. These are the Senate. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa senators. Makofi tena kwa senators. Yes. Kwa vile naona hapa ni kabisa ni wengi. Hawa ni wengi kabisa. Tuwapatie nini? Si members of parliament. Wale wengi kwa nini, kwa nini? Amesema si MCAs. Hello MCAs, hello. Hao ni ma MCAs. Hao ni ma MCAs. Na upande ile tuweke nini? Ni wachache sana.
Yes.
Tuwapatie executive. Ama
Minister.
PSS. Ministers hawa ni manini, wao ni macabinet. So mnasema nini ma senators?
Which book?
Eh? Amesema which book? Because I know the MCAs, they are normally with the people on the ground. Hao watu wana nini, wanajuaga kila kitu kwa ground. Unajua mtu akiwa mgonjwa wanajua. Anajua mtu akikufa anajua. Hello? Sisi ati nini, the MCAs, they know they are the heartbeat ya the community. Mtoto akienda Australia they know. Ni mtoto wa gavana amefanya nini? Ameenda Australia. Ameenda Australia. Ng'ombe ya nani wakiibiwa wanajua kwamba ng'ombe imepanda Probox. Anafanya nini? Wanaelewa ni hao watu wa very important. Pigeni makofi kwa hao MCAs wetu. Wanafanya kazi kubwa sana. Ijapokuwa hawa tu ni kazi yao tu ni kuwafinya watu kule wa ni parliament. Nini tu na nini na wanakunywa chai nyingi. Hello? Wanakunywa chai nyingi pale si parliament na si sana, si sana. I am talking about the Proverbs chapter 4 verse number 23. Proverbs chapter number 4 verse 23. Yeah, shortly because you have tunataka kuanza safari kuelekea Kapsabet. My friend, hiyo safari tunafikiri si rahisi. Tunafikiri ni hapa. Kapsabet ni mbali. Kapsabet ni mbali. Hata saa hizi ningekuwa tuko wapi? Tuko hata nini basi tuko Sirai huko. Yes, basi tuko Sirai. Na wale ambao mmekunywa chai kidogo, at least make sure kwamba uko na sweet patiko njiani. Hatutaki mambo ya kuanguka anguka njiani. Hello. Patco njiani, at least muweke na patco na glucose. Mesha, sawa sawa. Make sure your people. Unajua wewe ni mkimbia at least unakimbia. So at least wale wengine ambao hatujazoea kutembea, please. Lakini nitakuwa na ujanja kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda tu, lakini kama kuna ambulance wanatufuata. Hello? Lakini kama kuna ambulance wanatufuata kweli, kuna haja gani ambulance imeweka mafuta na inatembea? Hello? Nitaingia tu ndani kuona. Hello? Sitaingia ndani, lakini tu nitaingia ndani tu fanya nini? Na niketi kiasi. Niketi kiasi kuona vile watu wanatembea. Kuangalia vile watu wanatembea. The Bible, the Proverbs chapter number 4 verse 23. Inasema nini, my friend? Hey, look here, my friend. Look at Proverbs chapter 4 verses what, 20? 23 inasema nini? I love in Kiswahili. I love in. Mwenye ako na Kiswahili kuja hapa na usome. Linda bwana, linda. Mwenye ako na Kiswahili just come here.
Inasema nini?
Bwana asifiwe.
Amen. A big, a big, a big amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Proverbs 4:23. Hiyo ni Mithali kwa Kiswahili inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
We, ngoja kidogo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Very good. My friend, nimekuwa kitambo nikiangalia hii mambo ya ngeli ya kunyambua ya ngeli bwana. It was 19 what? 90 what? 93, 95, 90, 94, 95, 96. Mko mbali. Mlikuwa wapi? Tukinyambua ngeli. Kufanya kufanyana, sijui kufanya nini, kitu kama hiyo. Endelea.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ja uzima. And the Bible say in English, malizia yote leo. Yule leo ni mtu wangu wa mkono. 23. English ndio hiyo iko 23, ndio hii 4 na 23 bado.
Above all else, guard
Above all else, he's talking to Mosoriot Teachers Training College. Yaani wanafunzi ambao wameketi siku ya leo, watu ambao wanaketi siku ya leo, anaambia take care of your command center. Above all.
above all else, guard your heart, for everything you do flows from
Above all else, guard your heart. For everything you do
it.
flows from it. Makofi kwa mwalimu. God is telling us this morning, my friend, guard your heart above all else. Linda moyo wako kuliko yale unafanya nini? Unalinda. This command center is commanding, the Lord is commanding us this morning. Oh, guys, it is high time we need to linda our hearts. We need to take care of our hearts. We need to guard our hearts. Our command center. Yes, our command center. Because my brothers and sisters, the Bible tells us in Jeremiah 29:11, it's reminding us this morning that the Lord has good plans for us. That's good plans, my friend. If we mess up with the good plans the Lord has, my friend, you will never enjoy the good plans when our hearts is in a particular situation. When our hearts does not rhyme up with the lordship of our Lord Jesus Christ. When our hearts, they are too low. When our hearts ni imesambaratika, yani hatuna direction, the command center has been hit. Yes, kama ile Al-Shabaab ilikonga ile ya nini, ile New York ya watu wa America the other day. Yeah, so the Lord is working, he's telling us this morning, it is high time we need to guard our hearts. Yes, to guard our hearts, because we are meant to understand it is a command center. Out of that one, it flows everything you think, you do. Yani, the way you are is because of your heart. Praise the name of the Lord. Yes, it's because you are. Yeah, that is exactly how your heart is. Ukiona watu wengine wameanza all time na nini, yani hakuna hata smile, amekaa tu hivi kijeshi. Hata watu wakismile tu wanaangalia. Shida iko wapi? Hakuna. Hakuna. Anakona. Yani hakuna kitu ambayo inasaidia ina nini, inaweza hata isisimua hiyo mtu hata asmile. Amekaa all the time, yani haoni anything as one asmile. Kama the other day mwingine aliniambia, my friend akaniambia, "Reverend, penye niko saa hizi sina chochote kabisa." Si hapa si nini kole. Akaniambia sina chochote kabisa. Yani maisha, alisema maisha imemwendea mrama. Akaniambia sina anything kabisa, hata msamaha sina. Hello. Yani ameishiwa mpaka hata msamaha hana. The command center of our life. Brothers and sisters, if you don't work on this command center of our life, maisha itakuwa noma. So the reason as to why we need to work on our command ways, we are niko na almost three ways. Briefly, three ways we can take command of our life. We can take. So the Bible is telling us this morning, guard your hearts. Yani we have the activity to protect your what? Kuna maanisha kwamba kuna our thoughts. Yes, our thoughts, our emotions and our desires. We need to work on our emotions. We need to work on our thoughts. Yani mafikira zetu. Mafikira zetu, the way you think. Work on your thinking. On one, because tunaambiwa kwamba a thought kuna ile pattern ili upate kwamba who you are. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Yani your character. Yeah, your character. Your character. Kuja. Just come. Yeah, just come. Yeah, just come. Sisemi nini?
Nimeona nini hapana, just picking randomly. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, randomly. Very good. Bwana Yesu asifiwe. How are you? Unaitwa nani? Tell them, tell them, tell the MCAs. Yes. Hata hawa unakujua MCAs wanakujua Senate. Hawajui.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Blessings Jemutai.
We, Blessings amebarikiwa. Hello. Blessings nani? Chemutai. Blessings Chemutai. Senate umesikia? Wako na wivu haki si. Kweli yani ama kwa vile si nini sawa wacha mmoja wenu mtoe mtu mmoja wenu basi. Kama mnasikia anyway nawapenda. So the way you are nini, the way unafikiria na the way una act and the way unasimama hata nini tunaambiwa kwamba inaanza na your thoughts. Yes. And you know inaanza na your ideas, and then from idea inaingia your thought, and then from your thought inaingia what you call your behavior. Yes, your behavior. Yani vile wewe una nini kila una behave because of your thoughts. Yeah, your thoughts, alafu behavior, and then behavior kila kitu inaanza nini? Imeingiwa imekuwa sawa sawa all along. Yani umekuwa used to. Yani behavior, yani the behavior inaingia what you call the character. Na hiyo character basi itakuwa wewe. Hata kabla hata wakati ukishaolewa ni hivyo. Ulianza your character, inaanza your idea, inaanza your thoughts, and then from your thoughts inaingia your behavior, from your behavior inaingia nini? Your character, the way you are. Yes, the way you are is because of your thoughts. Yes, so the Lord is telling us, my friend, oh, guard your CC command system because it's going to affect your thoughts. Asante sana. Si ati nilikuwa nini, si nilikuwa tu nimeona nimeketi nimesimama peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona vyema nipate mtu mwenye anapatia company. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kiti hiki. Class control. Ama namna gani? Yeah. Ama nimekosea? Yeah, control your thoughts. Number one, the way you are going to control our hearts, kuna nimeambia we have four ways. Number one. Yeah, number one, we are meant to understand what your input. Watch your input. Yale ambayo una nini, unaingiza kwa hii system, ile unaingia kwa command system ni aina gani? Ni kitu aina gani? Ehe, we yale ambayo inaingia kwa command system ni vitu aina gani? Watch your input. Yes, watch you, in other words, watch what you listen. What you watch, yani yale ambayo unaangalia, yani God, yale ambayo what you watch, what you listen and what you read. Because it's going to determine who you are. Watch the input. Ile kitu ambayo inaingia, especially kwamba mambo ya internet. Hata I know some of us ukiingia kwa internet na ukiwa peke yako mahali fulani, alafu tu ukiwa na simu yako tunapata jamaa anacheka sana. Lakini ukiingia mara moja na ushike hiyo simu na kuangalia, utashangaa jamaa anaangalia pornography. Hello? Anaona angalia vitu zingine ambayo unashangaa. Oi!